So guys, what I feel right now, shocked is an understatement. Sad is an understatement. Baffled is, I am, oh my God, I am beyond shocked. I am shook. What? What is happening? Iko video nimewatch, kuna mtu amenitag kwa video. I guess the account najita 95D. Let me show you the screenshot of the video and then I give you the synopsis. So this is the video. This is the video. And basically what he is addressing is ameweka like clips za watu waki push the tribal whatever, and kaimi nimeshangaa. Like kuna mtu hapo ana address Raymond akimwambia ati make sure unaweka Luos kwa police force, armies, like unajua kuna recruitment, ati make sure you recruit Luos, ati ndio 2027 we deal with this one tribe yenye haitaki Ruto. Mwingine baka anaambia Ruto ati unashangaa venye utaingia 2027, ati nunua sijui lori ngapi ya rungu za jembe, sijui na lori ngapi ya mawe, na utuachie hiyo kazi utaingia. What? Kai. Anyway, endeni muone hiyo video. Mimi I don't know what to say. I don't know what to say. One time during the summer, kindly follow me on Instagram and Facebook. Also, Papa Story, just as about if you haven't. We.
Very dangerous trend taking place in Kenya, whereby just because some people are in broad-based government, they now feel that they can do and say anything they want, even if it threatens the security of an entire community. And in this video, I want us to highlight just three of those videos, because if we don't address this now and people continue talking the way they are talking, 2027 could be messy, and we don't want that, do we? So with no further ado, let's get after it. Number one, there's a gentleman on TikTok who has decided to give PS Raymond Omollo very myopic advice. Just listening to this tribalist.
Na nikimalizia, Raymond Omollo, nataka kuongea na wewe. Sahii wanafanya recruitment ya army na police and what have you. Make sure, eh? Make sure umepatia Wajaluo kazi, kwa sababu hao Wakikuyu watakuja kuandamana hapa 2027, watakuja kuandamana. Make sure umepatia Jaluo tear gas. Make sure umepatia Jaluo uniform. Make sure umepatia Jaluo kipaumbele pale, yeye ndiye abebe bunduki. Ado wa nyumba akijaribu kuandamana hivi, ile uchungu tuko nayo, we will release on them. I know what I'm saying haizi kuwa sensible sahi. Maybe mnaweza sema kwamba naongea kwa hasira, sio hasira. Raymond Omollo, make sure, William Samoei Ruto, make sure ya kwamba umepatia Wajaluo hiyo kazi ya polisi, kazi ya GSU, kazi ya army, ambapo hawa watu wakileta tu nyo tuko nao, so that wao pia wasikie venye wamekuwa wakitutesa. Wajaluo wengi wamekufa kwa mkono ya Wakikuyu, na hata I suspect ya kwamba hata hii kifo ya Raila labda imetoka kwa mkono ya Wakikuyu. So Luos, mwenye anakupenda na kujali kama William Samoei Ruto, mpende William Samoei Ruto, mpigie kura. And these people have made it very clear that they don't want Luos and Kalenjins to be there. Sasa Wajaluo na Wakale, shikaneni na hawa watu wengine, make sure hawa watu hawakuji karibu tena na hii uongozi. Nimemalizia hapo.
And you know what? I can bet you this guy is seated on his sofa enjoying tea and mandazi with little to no repercussions whatsoever. But those who say one term like Waititu, ndani. Number two, we have this guy who's requesting a truckload of 3/4 inch ballast and rungus to clobber one community in Githurai. Roll the tip.
O, nini? Kuna jamaa ameuliza hapa ya kwamba Ruto atafanya nini ili arudi kwa kiti 2027. Ruto, nunua fimbo ya jembe lori 6 na mawe zile za reli ile inajaza mkono lori kama 15. Uende ugawe Nyanza lori 2 tuletee hapa Jacaranda. Kitu tunajua hii Kenya, watu wenye wataki Ruto tunajua mahali wanatoka. Tunajua mahali wanatoka. Mimi ile siku ya kura, Ruto atuchukue tu hapa lori 2, mawe na rungu lori 2, atupeleke Githurai 45. Sasa kama utakuwa umetoka ile side, hata kama we ni mtu wetu na umetoka ile side, kwanza upokee mawe na rungu ndio tukuulize unaongea lugha gani. Tukifanya tu hivyo, Ruto amerudia. Kwa sababu tunajua mwenye hataki Ruto ni kabila moja. Ukiona tu 2027 ikifika saa election, ukiona tu mtu amevaa koti, piga rungu ndio umuulize niweke kabila gani.
Kwa sababu tunajua kabila wenye wataki Ruto ni watu wenye wanavaa koti. Kwa hivyo 2027 kutoa Ruto kwa kiti itakuwa ni vigumu kama kutoa pusi kwa blanket.
Again, let me reiterate, if anything happens in 2027, watu kama hawa ndo watakuwa mstari ya mbele kwenda Hague, because that is incitement. Number 3, as you well know, on any list that touches on tribalists, Gaucho can never miss. Here's a tip.
Hii mambo ya ujinga tumewekwa hapa, history nyingine ndikwe, ili watu wasome vistopuzi ya kwamba walikuwa walipigania uhuru ya wapi, mlipigania nani? Sisi hatutambui nyinyi, na mkitaka kujua sisi hatutambui nyinyi, 2027 hata mkiwin Ruto atatangazwa na sisi tunangoja nyinyi hapa Thika Road. Ama namna gani? Kama nyinyi kweli, kama nyinyi ni watoto wa Mau Mau, 2027 Ruto atatangazwa na hiyo kura yenu, na sisi Waluhya, Wajaluo na Wakenya tutangoja nyinyi hapa Thika Road, mvuke hiyo kama nyinyi ni Mau Mau. Sisi wazungu ambao mlitoa, sisi hamtatoa nyinyi hapa Kenya.
And the sad thing is that nothing will ever happen to them under this government. And I know this to be true because their own boss is on record saying that hakuna mtu ako na shida na Wakikuyu kama yeye na jamii yake. For those who know who I'm talking about, you're very wise. If you don't, I'm not going to mention it here. The whole point of the Cyber Act Amendment Bill was to stifle free speech. They don't want to be mentioned, but they want to speak all manner of nonsense about other people.
Hello, kwanza nimeshukuru Mungu kwa siku ya leo. Kitu nimegundua hapa Kenya, election ikifika, watu kama election iko karibu, leaders wameanza mambo ya ukabila. Unasikia mtu akitoka Luland anasema, oh, Kikuyu ni mbaya. Kikuyu amefanya nini? Oh, ati kuna watu walikula sijui 19 what. Martha Karua kusema hivi, na hata hiyo watu wewe hakuwa. Tena Kikuyu kutoka leader wa Kikuyu, pia anakuja anasema, oh, Wajaluo nini? Wajaluo fanya wajafanywa nini? Wajaluo hawafai kukua kwa kiongozi. Unaona kitu kama hiyo? Alafu raia, we mpiga kura, unaenda unabai hiyo kitu, unaweka kwa akili yako. Alafu ukishapiga kura ndio unaanza tena kuumia. Unaona unapata kama ule leader alikuwa anatusi Kikuyu. Huyu leader Jaluo alikuwa anatusi Kikuyu na huyu leader Kikuyu alikuwa anatusi Jaluo. Hao watu wanaenda wanakaa keti ngapi? Moja. Wanakula kwa meza moja, wanaenda kwa sherehe moja, na wewe hiyo masaa unaumia. Unaona vile Wakenya sasa wanaumia. Unaumia because ulinunua ile ujinga zao. Nataka kumwambia, angalia wewe watu. Ukipata leader afanyi development, hiyo leader ni ako na ukabila namba ngapi? Namba moja. Ako na ukabila namba moja. Ako na ukabila namba moja. Kuna leaders wengine walikuwa wanatoka hapa Central. Walikuwa wanasema ati wakisasema jina Raila Amolo Odinga wanapigiwa tu kura. Alafu Nyanza pia hiyo scenario iko. Walikuwa wanasema utupigie tu kura, tunaenda kusaidia baba Raila Amolo Odinga huko juu. Na anatusi Kikuyu, anatusi Kikuyu na anapigiwa tu kura. Akishapigiwa tu kura, huyu mtu hakuna, huwezi kumuona tena. Enough is enough. This time round, hiyo mambo yenu ya ukabila hatununui. Hatununui hiyo. Scenario yenu unakuja naye ati ukabila unabeba msalaba yako peke yako. Kama ni Gladys Wanga wewe ndiye unachora ukabila. Sisi wangu hakuna kitu kama hiyo. Saa hii hatutaki mambo ya ati sisi tunaumia. Hao watu waumii. Hao watu wako sawa na wako na manamba zao watu. Wewe ukigonjeka unaingia hata pa Malusi. Mahali hata Panadol hakuna hapo. Hata capsules hakuna hapo. Hapo ndio unaenda unapanga line, wewe unakufa kwa line. Because hata daktari yako kwa barabara. Hakuna. Ukiingia hapo, enda tena universities. University utapata kama lecturers wako kwa barabara. Na watoto hao wanasoma ng'ambo. Juzi juzi hapo uliona Mbadi akaenda kwa graduation ya mtoto yake huko Australia. Unaona? Na wewe mwenyewe unabai hiyo, akirudi akitoka Australia amekuja na vitu zake, anasema vile Kikuyu ni mbaya. Wewe unabai hiyo kitu na wewe mtoto yako akotoa hapa Nairobi University na sasa wako kwa barabara. Yeye mtoto yake anasoma, wewe yako umerudi kunaye kwa nyumba. Unaona? Next time mtoto yake sasa ndiye anaenda kurithi kuchukua MP mali yako. We mtoto yako sasa bado anatembea na envelope kwa barabara anatafuta kazi. Ndiye nataka kumwambia enough is enough. Wakenya, hii mambo ya ukabila mtu anatuletea ati 41 against 1, hii hakuna. Tunajua vile saa hii tuna masaa hakuna election tunapendana. Unapata Kikuyu wanafanya kazi na Jaluo, Jaluo anafanya kazi na Kikuyu. Kuna Wakikuyu wengine saa hii wanashika mpaka samaki. Wanajua kushika samaki huko Lake Victoria. Wanafanya business Kisumu. Unaona, wanafanya business Migori. Kuna Wajaluo pia wanafanya business huko Nyeri, wanafanya Kiambu, kila mahali. Alafu mtu hata mtoto yake hajawahi fungua hata kiosko kadogo. Wewe mwenyewe umeshapatana na mtoto hata gavana yoyote hapa. Akona kiosko, hata akona duka ndogo. Wewe mwenyewe uende umpromote. Hakuna. Wewe mwenyewe mtu anakuletea lawama, alafu unabaki peke yako. Unanunua ukabila na unaumia. 2027 hakuna ukabila. Hakuna. Hata wafanye nini? Wafanye nini? Kama ni hivyo, tajiri pigia tajiri mwenzako kura. Ni hivyo. Hao watu wameshatupima, lakini Mungu pia ni nani? Enough is enough. Kama gavana ya Nyeri, mimi nimeshukuru sana watu wa Central kwa kuacha gavana abebe msalaba yake peke yake. Sasa analia peke yake huku kwa Jangwani, because kitu alisema ni mbaya. Wakikuyu wakamwambia no, wewe beba msalaba yako peke yako. Hakuna mtu alikutuma, ni mdomo yako na ulimi yako ndio ulisema kuongea. Hata sisi pia watu kutoka Lake, Gladys Wanga akifanya kitu mbaya, abebe tu msalaba yake peke yake. Hakuna mtu anaenda kaburini na mtoto yake. Ndugu yangu, hata mtoto yako upende kiasi gani, upende baba yako kiasi gani, upende mama yako kiasi gani, lakini ile siku yake akikufa, masaa ya kupelekwa kaburini, sijawahi ona mtu ameenda na baba yake kaburini ama mama yake ama mtoto yake. Anabeba msalaba yake peke yake, akirudi naye kaburini mahali alitoka. Ndiye kama kupiga kura this time round. Hatutaki mambo ya ujinga. Ati oh nini nyumbani na ukabila zi.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. Wash fire, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo.